Hello wapenzi wangu, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kufunga kilemba. Kitambaa chetu ni diamond, hiyo hapo kama inavyoonekana, na tumetumia mita 1, tumeichana kati ikawa mita 2 kama inavyoonekana, na tutakwenda kutumia upande wetu wa kushoto kitakuwa kifupi kama video inavyoonyesha. Upande wetu wa kulia utakuwa ni mrefu kama hapo unavyoona. Upande wangu wa kushoto ulikuwa ni mfupi, utafupisha, alafu upande wa kulia utaacha kile kirefu. Then nyuma utakwenda kufunga fundo, lakini hakikisha umekikunja isibaki nyama nyingi nyuma. Utafunga fundo la kwanza kama hapo tunavyoonyesha, halafu tutakwenda kufunga fundo la pili, lakini hakikisha kitambaa chake kitakuwa kimekaza vizuri kichwani. Hiyo ndio kitu ambacho nitakuwa kuhakikisha kiwe kimekaza vizuri kichwani, kikae vizuri. Na njia ya kwanza, wakati unafunga hakikisha umeziba masikio yote na mbele kiwe kimewamba kama hapo tunavyoonyesha, kiwe kimekaa vizuri, usiache nywele zikatokea nje. Na fundo letu naona tumeacha kipande kidogo sana, then utakwenda kupitisha chini kama hivyo unavyoonyesha. Usije ukapitisha juu yake, utatoa kile kilemba chenyewe. Utapitisha chini, alafu utakunja kule juu mwanzoni ili kuanza sasa kutengeneza linda. Na hapo tunaanza kukunja linda zetu. Hakikisha unapokunja linda ziwe zinanyoka vizuri, na utakwenda usawa wa sikio. Tunaonyesha hapo kwamba usisogeze kilemba mbele, uache nafasi kidogo ama distance kidogo mbele mpaka pale utakapokuja kufungia kilemba chako. Unaona hapo tunavyoonyesha kilemba chako utakwenda kukifungia usawa huo hapo, utaacha nafasi kidogo mbele, lakini utakavyofunga upande wa kulia kuja upande wa kushoto ama kushoto kwenda kulia, lazima upite na zile engo za sikio kama inavyoonyesha hapo ilivyoshikwa. Then utaanza kuchukua sasa kile kilichobaki, utakuwa unatoa nyuma, unakwenda kufunga mbele. Kumbuka nimekuambia kwamba kitambaa chetu tumetumia mita 1, lakini tulikwenda kuichana kati. Unakwenda kwa fundi nguo anakuungia pale katikati. Tunachana yale mapana ili iwe mita 2. Nafikiri itakuwa inaeleweka. Mita 1 unakwenda kuichana kwa sababu mita 1 inakuwa na mapana, lakini yale mapana yetu tutakwenda kuyachana upate vitambaa viwili ambavyo utakwenda kuviunga katikati, utapata urefu wa mita 2. Katika ufungaji huu wa hiki kilemba tunasema tunafunga kitambaa cha kawaida, kilemba cha kawaida, lakini kwa kutumia mfumo wa gere. Kwa hiyo hapa tunahitaji sana marefu kuliko mapana. Utaendelea na upangaji wa linda zako, na kilemba hiki pia hakitumii pini nyingi, tunatumia pini chache. Hapo baada ya kupanga linda zako zote zikiwa zimekamilika, utakwenda kutumia office pin kama hiyo, utakwenda kuweka hapo, utabana kisha imekwenda mpaka ndani, uisikie kwenye kidole chako, and then utaitoa nje, inaenda ndani alafu inatoka nje kama hapo inavyoonekana office pin. Maana yake ni kwamba itakuwa imechoma kwenye linda zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, na ndio maana tumesisitiza kwamba upange linda zako katika mpangilio mzuri ili unapochoma iwe inaenda kote kote. Baada ya kumaliza, utachukua kitambaa chako kama hivyo inavyoonekana, utatwist ili kutengeneza lock na kutengeneza muonekano mzuri kule nyuma. Utaitwist kama hapo tunavyoonyesha, then utarudi upande wako wa kushoto, utaweka vizuri tukielekea upande wa kushoto. Hapo tuliomba usaidizi kidogo, mtu ambaye unamfunga atakuwa anakusupport pale ambapo kunahitajika kushikilia. Baada ya hapo utakunjua kitambaa chako chote, then utaanza kupanga linda kubwa kubwa. Zile linda zetu za kwanza zilikuwa ni ndogo ndogo, tulizipangia pale pale kichwani, lakini linda za pili sasa tunaanza kupanga. Hiyo ni round ya pili, tunapanga linda kubwa kubwa. Unapanga tu linda zako za size kubwa kubwa, kwa sababu hapa tunahitaji sasa kilemba chetu kianze kupanda kwenda juu. Kwa hiyo tutatumia linda kubwa kidogo. Zile za kwanza zitakuwa ni nyembamba kama hapo unaona tulivyozipangilia, zinatakiwa ziwe nyembamba, lakini baada ya hapo kilemba chetu kinatakiwa kianze sasa kupanda kuelekea juu. Utapanga linda ambazo kidogo zitakuwa tofauti na zile za kwanza. Kama unavyoona, baada ya kuzipanga tunazinyoosha vizuri. Utanyoosha linda zako vizuri, na linda zote ambazo tumepanga itakwenda kukaa juu ya mwenzake. Zile tulizopanga mara ya kwanza unaona zilivyokaa hapo, ziliambatana ziko sambamba, na hizi pia zinakwenda kuambatana hapo hapo juu. Kwa hiyo round, hata kama utakuwa umetumia labda, unaweza ukatumia kitambaa mita 2, ambayo mita 2 ukienda kuichana itakuwa ni mita 4. Round zote zitabebana hapo hapo. Kadiri unavyotumia kitambaa kikubwa ndivyo unavyopata round nyingi na muonekano wa kilemba ndio unazidi kuwa mkubwa. Sisi tulitumia mita 1, lakini unaweza kutumia mita 1.5 ambayo itakuwa mara mbili ni mita 3.
Na pia unaweza kutumia mita 2 mara 2 ni mita 4. Kadiri unavyotumia kitambaa kirefu ndivyo tunavyoongeza size. Tulitengeneza kitambaa kama hiki ama kilemba kama hiki kwa sababu tulikuwa tunaona mtu anavyotumia kitambaa cha kawaida kile ambacho haujachana, unapoteza kitambaa kikubwa kinakuwa na mzigo nyuma, ambao unatengeneza kitambaa kingi kinakuwa kiko nyuma kuliko zile round. Kwa hiyo hii ni njia rahisi kabisa ambayo itakuwezesha wewe kama ulikuwa unashindwa kufunga kilemba uweze kufunga kilemba kwa urahisi, na utakwenda kutumia matumizi yako ya kitambaa vizuri. Kitambaa chote kitaishia kichwani bila kutengeneza shape mbaya na kitakuwa na muonekano mzuri. Kumbuka ni kitambaa cha kilemba lakini ambacho tunakwenda kukifunga kwa mfumo wa gele style. Unaona hapo, hiyo ni raundi ya mwisho tunakwenda kuipangilia. Kumbuka nimetoa maelezo kwamba raundi zetu zote zitakwenda kubebana sehemu moja. Raundi ya kwanza nafikiri unaiona hapo, tulitengeneza linda ndogo ndogo, lakini raundi ya pili na ya tatu linda zitakuwa kubwa kidogo ili kuinua zaidi. Ukipenda kutengeneza style katika raundi hii ya tatu, unaweza ukatengeneza style yoyote ambayo wewe utaipendelea. Lakini leo kwa kuwa ni somo la kwanza kwenye kilemba, tumekwenda kuonyesha tu kile simple ambazo unaweza ukakitengeneza. Na baada ya kumaliza utatumia zile pini kubwa. Hakikisha usitumie pini nyingi sana, lakini pia utengeneze kilemba ambacho kitakuwa na ubora, kitashikilia vizuri. Kwa utaweza ukaweka pini 2 mpaka 3. Baada ya hapo utafanya finishing sasa kwa kutumia pini zote mchanganyiko. Hapo tunatumia pini zile za kubwa za virungu na pini office pini zile za kawaida ndogo. Hapo huo ndio ukawa muonekano wa mwisho wa kilemba chetu. Leo ndio somo ambalo niliwaletea hilo, jinsi ya kufunga kilemba kama ulikuwa unapata shida. Nafikiri tutakuwa tumejibu maswali na itakuwa imesaidia kidogo kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kufunga kilemba. Mpaka kufikia hapo, napenda kuwashukuru wote tulioungana katika darasa letu, mliokuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niseme tena tukutane katika somo lijalo. Kwaherini.